Mtazamaji, tumekutana tena tarehe 30 ya mwezi wa kwanza tukiwa tumebakisha siku mbili tu kukaribia mwezi wa pili wa mwaka huu wa 2019. Nina magazeti nilionayo katika meza yangu ya yasemavyo magazeti siku ya leo. Lakini gazeti tunaloanza nalo moja kwa moja tunaangazia katika gazeti Jamvi la Habari, lenyewe likiwa limebeba muonekano huu na likiwa limeandika mabeberu makuhani wao wa kwama Dodoma. Huu ni ukurasa wa mbele, lakini katika ukurasa wake wa nyuma likiwa limeandika Simba Sports Club Al Ahly kumekucha. Hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma. Moja kwa moja tuangazie sasa gazeti hili katika ukurasa wa mbele likiwa limeandika muswada vyama vya siasa. Muswada vyama vya siasa, mabeberu makuhani wao wa kwama Dodoma. Bunge la upitisha na kuwa sheria yenye maslahi makubwa kwa nchi. Lakini pia waliweka kambi wiki mbili Dodoma kurubuni wabunge kwa kuwahonga. Ndivyo inavyoandika habari hiyo ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia tunaambiwa korosho yaiingizia serikali trilioni 1, mtazamaji, lakini serikali yatoa tamko. Hiyo ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 5. Majaji tangulizeni uzalendo JPM, habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 3. Tukiangazia katika ukurasa wa nyuma limeandika uchaguzi wa Yanga mbivu mbichi Februari 10. Lakini pia Simba Sports Club Al Ahly kumekucha, waamuzi kutoka nchini Senegal. Kikosi cha Zahera tayari kuwakabili Biashara ni habari ambazo tutakwenda kuzisoma katika ukurasa wa 20 gazeti hili Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti hili mtazamaji, na chukua gazeti la Mtanzania lenyewe likiwa limeandika muswada vyama vya siasa kiboko, na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Tuangalie katika ukurasa wa nyuma likiwa limeandika kocha Simba awatoa wasiwasi mashabiki. Hivi ndivyo linavyoandika katika ukurasa wake wa nyuma. Tukiangalia katika ukurasa huu wa mbele, habari kubwa iliyobeba uzito ni hiyo ya muswada vyama vya siasa kiboko, lakini pia Magufuli awaonya madc wanaoweka watu ndani ovyo, habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ikiandika mauaji ya watoto Njombe yagonganisha polisi na waziri. Hizo ndo habari ambazo utazisoma katika gazeti lako Jamvi la gazeti lako la Mtanzania. Lakini pia katika burudani na michezo likiwa limeandika kocha Simba awatoa wasiwasi mashabiki, Zahera kufufua makali kwa Biashara United, ukurasa wa 22. Na katika ukurasa wa burudani likiwa limeandika Vimane atoa somo kwa wasanii wa kike. Tuachane na gazeti hili la Mtanzania na sasa nakamata gazeti Nipashe lenyewe likiwa limeandika DC kumweka mtu ndani kwa saa 24 si haki, asema JPM, na ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia katika ukurasa wake wa burudani na michezo likiwa linasema Zahera aitishia Simba. Hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wa nyuma. Tuangazie basi kwa kina kidogo zilizojitokeza katika ukurasa wa mbele. Tukiachana na habari hii inayosema DC kumweka mtu ndani kwa saa 24 si haki JPM, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili, tunakutana na habari nyingine ambayo inasema mashtaka mapya 100 vigogo wa NIDA, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili mtazamaji. Mambo manne muswada wa sheria ya vyama, habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini tukigeukia katika ukurasa wa nyuma sasa, Zahera aitishia Simba, Simba Sports Club wapewa mbinu za Waarabu. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti michezo katika Nipashe. Mimi nikutakie kuendelea kuangalia vile ambavyo Mwananchi JPM anasema apiga misumari, kumradhi. Gazeti Mwananchi lenyewe limeandika JPM apigilia misumari madc kuweka watu ndani. Hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, lakini katika ukurasa wa nyuma upande wa michezo na burudani likiwa limeandika Matola aipa ujanja Simba. Hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma. Sasa tuangalie nini kimeandikwa zaidi katika ukurasa huu wa mbele. Inasema JPM apigilia msumari madc kuweka watu ndani, mabomu ya rindima, naibu waziri akihutubia wananchi Njombe. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini muswada wa vyama vya siasa wapita wabunge wa CCM, upinzani wakivutana.
Gazeti hili limeandika habari hiyo, lakini pia tumeweza kuona katika magazeti mengine yaliyokwisha kutangulia. Tukiangazia sasa katika ukurasa wa nyuma wa michezo, limeandika mapokezi mbao kama mlivyosikia. Tukiachana na habari hiyo, inasema Matola aipa ujanja Simba Sports Club, na ndio habari ambayo imebeba uzito mkubwa katika upande wa burudani na michezo. Tuachane sasa na gazeti Mwananchi na kamata gazeti Majira, lenyewe likiwa limeandika Rais Magufuli ataka majaji kutenda haki, na huu ndio muonekano wake wa mbele katika siku ya leo. Tuangazie katika ukurasa wa nyuma likiwa limeandika wa Senegal kuwahukumu Al Ahly Simba Masri. Hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma. Sasa tuangazie nini kimeandikwa kwa undani zaidi. Rais Magufuli ataka majaji kutenda haki ni katika maamuzi wanayotoa mahakamani. Aeleza kazi ya kuwapata ilivyokuwa ngumu. Aagiza gwiji tuhuma za ubakaji akamatwe tena. Maimu vigogo watano NIDA wasomewa mashtaka 100, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Lakini msako mkali mauaji ya watoto Njombe. Moja kwa moja tunaelekea katika ukurasa wa nyuma tukiangazia michezo na burudani. Likisema wa Senegal kuwahukumu Al Ahly Simba Masri, Boko kuongoza mauaji kwa Waarabu. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili katika michezo. Lakini pia Yanga waanza mikakati ya ubingwa TPL pamoja na FA. Tukiachana na gazeti hili Majira, tunakamata gazeti Habari Leo, lenyewe likiwa limeandika Magufuli aonya madisi wa babe, likiwa limebeba muonekano huu katika ukurasa wa mbele, na ukurasa wake wa nyuma likisema Zahera aifunda Simba. Hivi ndivyo linavyoonekana katika upande wa michezo na burudani. Moja kwa moja likiandika Magufuli aonya madisi wa babe, habari ambayo Magufuli aonya madisi wa babe utaisoma katika ukurasa wa pili. Taharuki ya zuka sakata la mauaji ya watoto Njombe, habari ambayo tayari tumeiona katika magazeti yaliyotangulia. Lakini habari nyingine tunayoisoma tena ikiwa imebeba vichwa vya habari katika magazeti mengi ni hii inayosema vyama vya siasa kubanwa fedha za ruzuku. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti Habari Leo. Lakini katika michezo likiandika Zahera aifunda Simba na Yanga ya hofia Biashara United katika FA. Moja kwa moja tuangazie gazeti la Daily News, lenyewe likiwa limeandika their excellent performance Magufuli says of new appointees including 21 judges, likiwa linabeba mwonekano kama huu katika siku ya leo, na katika ukurasa wake wa nyuma likiandika Simba respect Al Ahly katika mwonekano huu. Moja kwa moja sasa tuliangalie nini limeandika. Linasema their excellent performance, Magufuli says of new appointees including 21 judges, TZs and graphics records goods report. Lakini wakati huo huo likiandika Kabudi to judiciary from mobile courts to improve services. Na katika upande wa michezo likiwa limeandika Simba respect Al Ahly Aussems. Yanga keeps ASFC in full focus. Organizers describe SportPesa Cup 2019 as big success. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti lako la Daily News katika upande wa michezo na burudani. Tumefikia mwisho wa kuangalia nini kilichotokea katika magazeti ya siku ya leo. Nikutakie utazamaji mwema. Mimi naitwa Cassidy Fulgence, lakini endelea kusubscribe mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook na Twitter kwa kuandika Jamvi la Habari, lakini usiache kusubscribe Jamvi TV. Nikutakie siku njema na wakati mwema.